Ni matumaini yangu mahali popote msikiliza upo salama kabisa. Karibu kwa channel yetu ya Masifa Entertainment, niko Papa Masifa kutoka Uingereza. Nikwambie tu kama ndo mara ya kwanza kututizama kupitia Masifa Entertainment, tafadhali ningekuomba uweze kubonyeza alama ya subscribe ili uwe unapata yote ambayo inaendelea kwenye entertainment, uwe unapata update zote, taarifa za muziki mpya au kazi mpya ambazo zinakuwa zinatoka, hususa sana ni kazi za gospel. Sasa hapa leo nakuletea Uamsho Kwaya kutoka pale Kambini Nyarugusu. Uamsho Kwaya nakwambia ni furaha kubwa. Ni furaha kubwa huo ambao nisikiliza kusikiliza wimbo huu ambao unaitwa Ni Furaha Kubwa, ni wimbo wa Uamsho Kwaya, na wanakuambia kwamba ni kwa mara nyingine tena wanakuletea wimbo huu wa Ni Furaha Kubwa. Ujumbe mkubwa wanakuambia uende ukasikilize wimbo. Mimi sasa nakwambia hivi, na kuwekea linki ya wimbo huu hapa chini ili uende kusikiliza ujumbe huu ambao wanakuletea wana wa Uamsho Kwaya. Na ukiingia kwenye YouTube unaweza ukaandika Ni Furaha Kubwa au Uamsho Kwaya kutoka Uamsho Kwaya Ni Furaha Kubwa, utakwenda kutizama wimbo huo. Na wana ujumbe wanasema kwamba hivi, nitaenda kusoma jinsi wameandika hapa chini. Wanasema kwamba ni kwa mara nyingine tena Uamsho Kwaya kutoka TAG 34 Kadafe Ebenezer Station inakuletea wimbo mpya ambao unachukua ujumbe wa Ni Furaha Kubwa. Kisha wakamalizia kwa kusema hivi kwamba wimbo huu utakuwa kwenye platform zote za mziki ulimwenguni nzima. Hivyo hivyo, ili uwe wa kwanza kupata wimbo mpya kutoka Uamsho Kwaya, usikose kusubscribe, dondosha comment yako kadiri utakavyobarikiwa na wimbo. Pia usikose kusambaza, share ujumbe kwa watu wengine ili nao wazidi kuzidi kubarikiwa pia. Mungu awabariki sana. Shalom wana wa Mungu. Hao ni wana wa umoja, hao ni wana wa Uamsho Kwaya, na huo ni ujumbe mkubwa kama unavyosikiliza. Nenda ukasikilize wimbo huu, tayari umepo kwenye YouTube sasa hivi unakimbia, una takriban watu 3,520. Sasa mimi nitakwenda kuangalia comment za watu wachache ambao Oana amesema nini? Amesema Mungu awabariki, Mungu awabariki sana kwa wimbo wenye nguvu za Mungu. Mwajuma amesema kazi ya Mungu isonge mbele, nimeona kiukweli Mwajuma.